الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، آخى بين قلوب المؤمنين وأوصى بالصاحب في كتابه المبين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، دعا إلى مجالسة الصالحين ومصاحبة الصادقين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، حث على حسن الصحبة بالتواصل والتراحم والمودة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kufurahi, hatuna budi kuwa na bashasha kuingiliwa na siku kubwa na siku tukufu na siku adhim kama hii, siku ya Jumaa. Hii yote yaregesha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba katuwezesha mimi na wewe kuweza kudiriki siku kama hii, siku ya Jumaa. Kwa sababu tukiangalia kuna watu ambao kwamba tulikuwa nao juma iliyopita, juma ya leo imma wametangulia mbele ya haki, au ni watu ambao kwamba ni wagonjwa washindwa kuja kuhudhuria msikitini. Sasa mimi na wewe tumepata bahati kama hii na neema kama hii na taufiki kama hii kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kuregesha shukurani zetu za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa kama hii na kwa neema nzito kama hii ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha. Ikhwata al-imani wal-Islam, tukiwasoma masahaba tutawaona hakuna jambo ambalo kwamba lililowafanya wao kufaulu fi dunya wal akhirah isipokuwa kumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele. Kumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa kufuatwa. Kumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndo rafiki yao ambao kwamba wamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo maswahaba wa Mtume Muhammad ambao kwamba wametakharaj katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafaulu kwa jambo kama hili kumtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele. Dole moja akiwaelezea maswahaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa law lam takun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'jizatun illa ashabahu lakafauhu liithbati nubuwati. Asema lau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa hana miujiza yoyote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana muujiza yoyote, lakini ana masahaba, basi ingalimtosheleza yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha utume wake. Masahaba walikuwa vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Masahaba alikuwa akimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yote ambayo kwamba alikuwa akiyafanya Mtume, masahaba wakiyafuata. Ikhwatal iman, leo nimependa nikumbushe au tukumbushane kuhusu jambo ambalo kwamba limeharibu society, jambo ambalo kwamba limeharibu mujtama, jambo ambalo kwamba watu wengi ukiwaangalia, hasa sisi mabarobaro, limetuharibu. Jambo lenyewe kuchagua rafiki. Utaona majority ya watu ambao kwamba waliofungwa mathalan, utaona sababu yao kuu na sababu yao kubwa ni marafiki ambao kwamba wamemdanganya, marafiki ambao kwamba wamedanganyana, mpaka mwisho wa siku mwenzake akaingia katika matatizo, mpaka mwisho wa siku mwenzake kauliwa haswa kupitia marafiki. Hebu tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini kuhusu urafiki. Na subhanallah, angalia urafiki ulivyokuwa na taathur, angalia ule urafiki ulivyokuwa na hatari ambayo kwamba ni mbaya. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutambua jambo hili la urafiki akasema, almar'u ala dini khalili, mtu yupo katika dini ya rafiki yake, basi falyanzur ahadukum man yukhalil, angalieni mmoja wenu nani ambaye kwamba atamfanya rafiki.
Urafiki ulivyokuwa wa hatari siku hizi, utaona mtu mpaka yuacha dini yake. Wewe ni Muislamu, yuacha dini yake ya Uislamu, aadhana Allahu min, yuacha dini yake ya Uislamu kisa ni rafiki, yomfuata rafiki, ameacha dini, amemuudhi Mola Subhana, amemuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa rafiki, akamfuata rafiki akaacha dini yake. Twenda wapi umma? Twenda wapi Waislamu? Twenda wapi waumini? Marafiki, marafiki, marafiki. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'ani ya kuwa al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Mola Subhanahu wa Ta'ala aelezee marafiki, na toba katika maisha na katika dunia lazima utakuwa na marafiki, lakini angalia rafiki gani ambaye kwamba wafaa uwe naye. Maanake si kila rafiki ambaye kwamba utamfuata tu wewe atakuingiza katika shimo, atakuingiza katika matatizo, atakuingiza katika majanga, kisha atakuruka. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akaelezea urafiki katika Qur'ani, akatwambia kuwa al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Sema rafiki siku ya Kiyama wao kwa wao itakuwa ni maadui, isipokuwa wale ambao kwamba katika urafiki wao wamemtanguliza Mola Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wale ambao kwamba katika urafiki wao wamefanya mambo ambayo kwamba ni mazuri ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakafaulu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuangalie wanazuoni wanatuambia nini kuhusu jambo kama hili la urafiki. Al-Imam an-Nawawi akielezea as-suhba asema as-suhbatu hiya al-mulazamatu wal-muasharatu ala al-wajhi alladhi yahsulu bihi al-iqtida'u wat-ta'athur. Al-Imam an-Nawawi na wanazuoni wakimzungumzia bwana kama huyu al-Imam an-Nawawi, na takriban sote ambao kwamba tuko msikitini ni wafuasi wa al-Imam Shafi'i. Sasa ukisikia al-Imam an-Nawawi, wanazuoni wanatuambia kuna sheikhani fil fiqh, kuna sheikhani fil fiqh ambao kwamba ni al-Imam an-Nawawi wal-Imam ar-Rafi. Ukisikia sheikhani katika fiqh, bi maana fiqh ya al-Imam Shafi ambao kwamba takriban sote hapa ni wafuasi wa madhhab kama hii, ni al-Imam an-Nawawi wal-Imam ar-Rafi. Na wazoni wakatuambia wa shay'u bi shay'i yudhkar. Ukisikia fil ikhtilaf ni al-Imam Ibn Hajar wal-Imam ar-Ramli, na ukisikia sheikhani fil hadithi al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Sasa al-Imam an-Nawawi na al-Imam ar-Rafi ndio sheikhani fil fiqh. Sasa al-Imam an-Nawawi atuambia kuhusu as-suhba, asema as-suhbatu hiya al-mulazamatu wal-muasharatu ala al-wajhi alladhi yahsulu bihi al-iqtida'u wat-ta'athur. Asema urafiki, aelezea urafiki, asema hiya al-mulazamatu wal-muashara, ni kule kulazimiana na mtu, ni kule kuamiliana na mtu, ala alwajhi alladhi yahsulu bihi aliqtida'u wat-ta'athur, kwa namna ambayo kwamba au kwa namna ambayo kwamba yule mtu hupata taathur fulani kwa yule rafiki yake, kwa namna ambayo kwamba mtu hupata kumfuata yule rafiki yake, kwa sababu na subhanallah, angalia leo katika matatizo na katika hatari ambayo kwamba imetupata sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona mtu kutembea kwake mathalan, atembea hajulikani yuatembea, yuakaa, yualala, kisa amemwona mtu fulani ambaye kwamba yule mtu amemchagua kuwa ni rafiki yake, yuatembea hivi na yuatembea hivi. Utaona watu katika kunyoa, wanyoa kwa sampuli ambayo kwamba sio. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemuona mtu ambaye kwamba yuampenda akamchagua kuwa ndo rafiki, amenyoa hivi na yeye yanyoa hivi. Ikhwata al-imani wal-Islam, urafiki, urafiki, urafiki. Angalia rafiki gani ambaye kwamba ni wa kuchukuliwa na wa kufuatwa. Si kila rafiki wamfuata, na kama tulivyotanguliza kusema, marafiki wengine wa kuingiza katika matatizo. Wewe utamwona ni rafiki yako, lakini kumbe ana malengo yake makubwa kukuingiza wewe katika matatizo. Akishakuingiza katika matatizo, yuajitoa za kusumbua watu wengine, lakini sababu ambayo kwamba iliyokupelekea wewe kuingia matatizo ni rafiki. Kwa hivyo chunga na rafiki ambaye kwamba wamchukua. Uislamu wetu umetufundisha tuchague rafiki ambaye kwamba ni mzuri. Angalia Ibn al-Qayyim akielezea rafiki asema, iyyaka wa suhbatal ashqiya, iyyaka wa suhbatal ashqiya fa innal khuluqa sari'u saraqi. Ibn al-Qayyim akielezea rafiki, bimaana akusudia rafiki ambaye kwamba ni mbaya, asema iyyaka, iepushe wewe, jitahadharishe wewe na mtu gani? Wa suhbatal ashqiya, na kusuhubiana na watu ambao kwamba ni waovu.
Na kusuhubiana na watu ambao kwamba hawana maana na kufanya urafiki na subhanallah, saa nyingine wazazi katika majumba wajitahidi kumlea mtoto vizuri, lakini yule mtoto akishatoka nje tu kuna watu ambao kwamba wampigania yule mtoto na kumshika na kumpoteza katika jamii, bimaana kumpoteza katika maadili ambayo kwamba sio, kumpoteza katika maadili ambayo kwamba si ya Kiislamu, kumpoteza katika maadili ambayo kwamba lau yule mtoto ataonekana tu mambo gani mtoto anafanya, kwa sababu yule rafiki ashampoteza. Sasa Ibn al-Qayyim asema iyaka wa suhbat al-ashqiya, jiepushe wewe na marafiki ambao kwamba ni waovu. Kwa sababu gani? Asema fa innal khuluqa sari'u saraqi, kwa sababu tabia huiba kwa haraka sana. Wewe ukiwa na mwenzako, mfano ukiwa na mwenzako ala sabili almithal, ikiwa wasuhubiana na mtu ambaye kwamba yuwafuta bangi mfano, bila shaka mwisho wa siku na wewe utafuta bangi. Ukisuhubiana na mtu ambaye kwamba yuanywa tembo, mwisho wa siku bila shaka na wewe utakunywa tembo. Ukisuhubiana na mtu ambaye kwamba ni mwizi, bila shaka na wewe ipo siku utakuja kuiba, kwa sababu tabia huwa haraka kuiba kwa mwenzako. Mwenzako akiwa na tabia chafu na wewe ukawa naye, basi ni haraka kuiba ile tabia yake. Ikhwata al-iman wal Islam, wanazuoni wakatambia, rafiki mzuri utamjuaje? Wataka kuchagua rafiki ambaye kwamba ni mzuri. Wanazuoni alhamdulillah, kila kitu wamekielezea na kila kitu wamekibainishia. Sasa wasema ukitaka kumjua rafiki ambaye kwamba ni mzuri utamjuaje? Wakasema kuwa yu'rafu bi thalathati, rafiki ambaye kwamba ni mzuri hujulikana kwa mambo matatu. Na taban ametaja mambo matatu, lakini mambo yako zaidi ya matatu. Asema jambo la kwanza ambalo kwamba litakupelekea wewe kumjua rafiki ambaye kwamba ni mzuri, idha dhakarta Allah aanak. Angalia, subhanallah, idha dhakarta Allah, pindi ukimtaja Mwenyezi Mungu, aanak, yule rafiki mzuri hukusaidia. Lakini leo ukimtaja shetani ndo rafiki yukusaidia. Ukifanya mambo ambayo kwamba si ya mambo ambayo kwamba si mazuri, yule rafiki ndio yukusaidia. Lakini ukifanya jambo ambalo kwamba ni zuri, ya mbali na wewe. Sasa rafiki ambaye kwamba ni mzuri, wanazuoni wakituambia kwa idha dhakarta Allah aanak, pindi ukimtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala hukusaidia katika kule kumtaja Mola, huwa na wewe katika kumtaja Mola, huwa na wewe katika kumswalia Mtume, huwa na wewe katika kuhudhuria mambo ya kheri, huwa na wewe katika kutumikia wazazi, ya kukumbusha. Kwa hivyo idha dhakarta Allah aanak. Wakatuambia wa idha nasita dhakaraka, na pili, lau utasahau katika kumtaja Mwenyezi Mungu, lau utasahau katika kumtaja Mola, basi dhakaraka, hukukumbusha. Leo umesahau bwana, au kukumbusha ndugu yangu, rafiki yangu, twende msikitini tukaswali. Ndugu yangu, rafiki yangu, twende sehemu tukahudhuria mambo ambayo kama ni ya kheri. Ndugu yangu, rafiki yangu, twende tukahudhuria sehemu kadhaa, kuna jambo ambalo kama la kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wa idha nasita dhakaraka. Jambo la mwisho ambalo kwamba walilotaja wanazuoni, wa idha akhtata nabahaka, pindi lao utasahau, utaghafilika kufanya mambo ambayo kwamba sio, kufanya mambo ambayo kwamba si ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, nabahaka, ukamwambia ndugu yangu umeteleza, rafiki yangu, si hivyo bwana, fuata njia hii, fuata njia ile, ndio ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo majority ya watu mwenzake akikosea hata hana habari ya kumkumbusha yeye, ndio yamajid, yamuunga mkono. Utaona saa nyingine barobaro yakosana na mzazi wake, barobaro yuasubutu kunyanyua sauti yake kwa mzazi wake, kisha akitoka akienda kwa marafiki zake kuwaelezea, basi wale marafiki zake nao wapige makofi, bi maana wamuunga, sawa sawa, asikuchezee babako bwana, mjibu, usikubali kuone. Sasa tuenda wapi ndugu zangu katika imani? Tupo katika maadili gani ya Kiislamu? Ndio kila siku tukaja kusema na nikaja kuambia kuwa kuna yule bwana ambaye kwamba aliyesilimu, bwana ambaye kwamba aliyesilimu, baada ya kusilimu akasema alhamdulillah araftu alislama qabla an ara almuslimin, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniwezesha mimi nimeujua Uislamu kabla sijawajua Waislamu, kwa sababu Uislamu ni kitu kingine na Waislamu ni watu wengine. Uweza kuwa wewe ni Muislamu lakini wafanya mambo ambayo kwamba si ya Kiislamu, na ukimwona mtu ambaye kwamba yafanya mambo ambayo kwamba si ya Kiislamu, usiutukane Uislamu, mtukane yule ambaye kwamba amefanya makosa. Kuna Uislamu na kuna Waislamu.
Ukiwa wewe ni Muislamu wafanya mambo ambayo kwamba ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni Muislamu wachagua marafiki ambao kwamba ni wazuri. Ikiwa wewe ni Muislamu waheshimu wazazi wako. Ikiwa wewe ni Muislamu wafanya mambo ambayo kwamba ya kuwaridhisha majirani zako, huwaudhi manake, basi utakuwa umefanya sawa sawa na umeenda sawa sawa na ule Uislamu. Ikhwata al-imani wal-Islam, as-suhba, urafiki. Urafiki waweza kupeleka katika sehemu ambayo kwamba ni mbaya. Urafiki waweza kukupoteza. Urafiki ndo al-Imam Malik, Imam Darul Hijra, atuambia kuwa la yasluhu lirrajuli illa suhbatu man yadulluhu ala alkhair. Asema huyu imam ambao kwamba al-Imam Malik ni imam wa Darul Hijra, ambao kwamba imeenea wakati wake ibara kuwa la yufta wa Malikun fil Madina. Sasa asema la yasluhu lirrajuli illa suhbatu man yadulluhu ala alkhair. Asema mtu hawi mzuri, mtu hawi wa kisawasawa isipokuwa apate mtu ambaye kwamba wa kumjulisha katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Wewe peke yako hufiki, mpaka upate mtu ambaye kwamba yakwambia hili ni sawa, na upate mtu ambaye kwamba yakwambia hili si sawa, hili ni sawa, lifuate, hili ni sawa, fanya kuwa mtu wa mbele mbele katika kufanya jambo ambalo kwamba ni sawa, hili si sawa, achana nalo, usilifanye, usilifuate, usilikubalie. Ndio utakuwa mtu wa kisawasawa. Ikhwata al-imani wal-Islam, urafiki ndio maudhui yetu ambayo kwamba twayazungumza, ndio ukumbusho wetu ambao kwamba tumeupenda tuutoe siku ya leo. Angalia yule Malik ibn Dinar, ilikuwa la yatrudu al-kalba idha jalasa bihidha'i wa yaqul huwa khairun min qarini su. Huyu al-Imam Malik ibn Dinar alikuwa katika wakati wake na katika maisha yake, la yatrudu al-kalba idha jalasa bihidha'ihi, akija mbwa mfano akakaa katika viatu vyake hamfukuzi yule mbwa, yamwacha. Kwa nini akhi? Na tufahamu mbwa lao atadara katika nguo yako mfano, lazima ile nguo ukaioshe mara saba, ihdahunna biturab, mojawapo kwa mtanga. Sasa mbona kuna mbwa hapa humfukuzi? Asema huwa khairu, asema huyu mbwa ni bora zaidi kuliko rafiki muovu. Huyu mbwa huyu ambaye kwamba simfukuza akikaa katika viatu vangu, kwa sababu ni bora kuliko rafiki ambaye kwamba ni muovu, ni bora kuliko rafiki ambaye kwamba ni mwenye kupoteza watu. Bimaana kuwa wewe kama Muislamu, wewe kama muumini, wewe kama ambao kwamba umeshika dini ya Kiislamu, basi chagua mtu ambaye kwamba yuwakuongoza katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Chagua rafiki ambaye kwamba ni mzuri, usichukue kila, kama tulivyotanguliza kusema, si kila mtu ambaye kwamba wamchagua kwa ni rafiki yako atakupoteza huyo. Ndio Sayyiduna Sufyanu Thauri asema la tusahib man la yara laka fadla, elezea kuwa si kila mtu ambaye kwamba wasuhubiana naye. Bimaana kuna watu ambao kwamba yafaa usuhubiana naye na kuna watu ambao kwamba yafaa uwate usisuhubiane nao. Asema la tusahib, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba man la yara laka fadla, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba hatambui ubora wako, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba hakuthamini, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba haoni kuwa wewe una maana ya kudharau, ya kuacha, ya kushughulikia. Achana nawe. Suhubiana na mtu ambaye kwamba mutashikana katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Suhubiana na mtu ambaye kwamba mutapiga makamama mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Ikhwata al-imani wal-Islam, maneno ya kuzungumza kuhusu urafiki ni mengi na wanazuoni wamekuja kuyabainisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia katika Qur'ani ya kuwa si kila rafiki ambaye kwamba wamchagua, chagua rafiki ambaye kwamba ni mzuri. Sayyiduna Ali Zainul Abidin, Sayyiduna Ali Zainul Abidin akimpa nasaha kijana chake ya kumwambia kuwa la tashab khamsa. Sayyiduna Ali Zainul Abidin akimpa nasaha kijana chake Muhammadul Baqir akimwambia kuwa la tashab khamsata, usisuhubiane na watu watano. Akasema la tashab ahmaq wala bakhil wala fasiq wala kadhab wala qati'a rahim. Ametaja hawa watu watano kumpa nasaha kijana chake mwanawe kuwa usisuhubiane nao watu watano kama hawa. Akaanza mtu wa kwanza ambaye kwamba usisuhubiana naye ni nani? Asema ahmaq, mtu ambaye kwamba mzuka, mtu ambaye kwamba hajifahamu, mtu ambaye kwamba hajielewi, achana naye, usisuhubiane naye, mtu atakupoteza. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye kwamba ameambiwa Sayyiduna Muhammadul Baqir na babake kuwa la tashab ahmaq, usisuhubiane na mtu ambaye kwamba ni mzuka. Asema wala bakhil, Wala mtu ambaye kwamba ni bakhili yeye, mtu ni bakhili kweli kweli, achana naye, usisuhubiane naye. Asema mtu mwingine wala kadhab, wala mtu ambaye kwamba ni mrongo, kila mara yeye hudanganya, kila mara usema mambo ambayo kwamba hayamo, kila mara usema mambo ambayo kwamba hayako, achana naye, atakupoteza. Kwa sababu kama tulivyotanguliza kusema kwa fa innal khuluqa sari'u saraqi, atakupoteza huyo, achana naye. Asema mtu wa mwisho ambaye kwamba usisuhubiana naye, qati'a rahim, mtu ambaye kwamba amekata kizazi na familia yake, mtu ambaye kwamba hazungumzi na babake, mtu ambaye kwamba hazungumzi na ndugu yake, mtu ambaye kwamba hazungumzi na ami zake, yeye kazi yake ni kukata tu, kukata watu tu, achana naye, usisuhubiane naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu ambao kwamba lau utajenga nao urafiki, ni watu ambao kwamba lau utakuwa nao, ni watu ambao kwamba lau utakuwa kila masaa ukiwafuata na kuandama, watakupoteza katika maadili ambayo kwamba ni mazuri, watakupoteza kwenye njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, watakupeleka katika njia ya shetani. Ikhwata al-imani wal-Islam, urafiki ndio mmoja katika maneno yake asema, akianza beti yake kwa la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bifasadi akhara yafsudu. Kam salihin, mara ngapi mtu ambaye kwamba ni mwema, mara ngapi mtu ambaye kwamba ni mzuri, lakini kwa ufisadi wa mtu mwingine, kwa ubaranganyifu wa mtu mwingine, kwa tabia za mtu mwingine, yule mtu mwema akaharibika kufuata tabia za mtu mwingine, kwa sababu amemchagua ni rafiki yake, kwa sababu amemchagua kuwa ndio kioo chake, kwa sababu amemchagua kuwa amemweka mbele katika mambo yake, akampoteza katika dunia na katika akhera ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, nasaha ambayo kwamba naipenda nitoe kwenu nyinyi Waislamu wenzangu, kwenu nyinyi mabarobaro wenzangu, kwa sababu majority ya mabarobaro tutapotea sisi. Sisi mabarobaro, na mimi ni barobaro pia, twapotea. Ndio ile moja sema wa ayyamul hadathati faghtanimha ala innal hadathata la tadumu. Asema masiku ya ubarobaro yapatilize, masiku ya ubarobaro wako yapatilize. Ukipotea wewe ni barobaro, hata ukiwa mzee kwa hivyo hivyo umepotea. Lakini ikiwa wewe ni barobaro ukajifunga, ikiwa wewe ni barobaro marafiki ambao kwamba ni waovu ukawaacha, ikiwa wewe ni barobaro ukashika marafiki ambao kwamba ni wazuri, hata ukiwa mzee basi utashika watu ambao kwamba ni wazuri. Lakini ikiwa wewe ni barobaro wafuata marafiki ambao kwamba ni waovu, ikiwa wewe ni barobaro wafuata marafiki ambao kwamba hawana faida yoyote, basi jua pia hata ukiwa mtu mzima utakuwa ni mtu ambao kwamba ukufuata watu ambao kwamba hawamo. Kwa hivyo wa ayyamul hadathati faghtanimha ala innal hadathata la tadum. Ikhwata al-imani wal islam, yule mmoja asema usisuhubiane isipokuwa moja kati ya watu wawili, usisuhubiane isipokuwa moja kati ya watu wawili. Asema rajulun tata'allamu minhu shay'an ala amri dinika fayanfa'uka, au rajulun tuallimuhu shay'an fi amri dinihi fayaqbalu minka. Asema wathalithu fahrub minhu. Asema usisuhubiane isipokuwa moja kati ya watu wawili. Asema ya kuwa rajulun tataallamu minhu shay'an ala amri dinika fayanfa'uka. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba tataallamu minhu shay, wajifundisha kwake yeye kitu katika mambo ambayo kwamba yafungamana na dini yako, fayanfa'uka, akakupatia manfaa yule bwana, akakusaidia katika mambo ambayo kwamba yafungamana na dini yako, basi huyo ndo rafiki, huyo ndo mshike, huyo ndo afaa umweke mbele yako, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba yakufundisha mambo ambayo kwamba yafungamana na dini yako, na ni mtu ambaye kwamba umechukua kwake yeye mambo ambayo kwamba yafungamana na dini yako. Kwa hivyo sema rajulun tata'allamu minhu shay'an ala amri dinika fayanfa'uka, au rajulun tuallimuhu shay'an fi amri dinihi fayaqbalu min, au mtu ambaye kwamba ukamfundisha katika mambo ambayo kwamba yafungamana na dini yake akayakubali yale mambo, basi huyo mchukue rafiki. Asema wathalithu, na mtu watatu, fahrub min, kimbia bwana, achana naye huyo mtu, kwa sababu atakupotezea time, kwa sababu hatakupa faida yoyote, na ukifa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utaja kuulizwa umefanya nini maisha yako katika ulimwengu, ikiwa wewe umechagua rafiki ambaye kwamba si mzuri. Na subhanallah, twafahamu sote ambao kwamba tupo msikitini na ambao kwamba wako nje watusikia, hakuna rafiki ambaye kwamba ni muovu, ambaye kwamba kila mara tupo naye, kila mara twaamka naye, kila mara twalala naye kama simu. Simu ni rafiki ambaye kwamba ni muovu, la wewe utafanya mambo ambayo kwamba sio.
Lakini hii simu inaweza ikawa ni rafiki ambaye kwamba ni mzuri lau utaitumia katika mambo ambayo kwamba ni mazuri. Lau simu yako utaifanya kufanya mambo ambayo kwamba ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuangalie simu zetu twazipeleka katika njia gani? Leo ukiona subhanallah madada zetu wanavyojitupa katika ma Instagram, utaona maajabu, wengine wajitupa uchi, wamejalia simu kwa ndo marafiki, simu kumeza wapoteza. Kwa hivyo ikhwatal imani wal islam, tufanye mambo ambayo kama ni ya sawa. Ikhwatal imani wal islam, tuchague mambo ambayo kama ni ya kheri. Ikhwatal imani wal islam, tuchague marafiki ambao kwamba ni wazuri. Ikhwatal iman, tuchague marafiki ambao kwamba siku ya kiyama tutafurahi tukionana. Siku ya kiyama itakuwa tujifakhiri na ule urafiki wetu. Si tuchague rafiki kisha tukaja kuambiwa siku ya kiyama kama katika Qur'ani ya kuwa al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Na wewe ambaye kwamba wachagua rafiki ambaye kwamba sio, utaja kujuta siku ya kiyama. Utaja kujuta ambao kwamba ukituambia kuwa is too late, ushachelewa, haina faida yoyote. Utaja kujuta kisa laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani lau singalimchukua yule kuwa ni rafiki yangu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu atuambia, natamani lau singalimchagua yule kuwa ni nani, ni rafiki yangu, lakini is too late, ushachelewa, ushapotea, ushaangamia kwa kuchagua rafiki ambayo kwamba sio. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nasaha ambayo kwamba nimependa niitoe siku ya leo katika watu ambao kwamba wako msikitini wanisikia na wale ambao kwamba wako nje ya msikiti ambao kwamba wanisikia, tuchague rafiki ambao kwamba ni mzuri. Tuchague rafiki ambaye kwamba atatuletea manufaa. Si tuchague rafiki, na kama nilivyotanguliza kusema, saa nyingine uweza kuchagua rafiki ambaye kwamba sio, ukaingiza katika matatizo au akakuingiza katika matatizo, kisha yule yule rafiki ambaye kwamba amekuingiza katika matatizo ya kukimbia, akikukimbia waanza kusumbua watu wengine. Kwa hivyo tuchagueni marafiki ambao kwamba ni wazuri, na kama tulivyotanguliza kusema, society yetu imeharibika kwa sababu sisi tuchagua watu ambao kwamba hawastahiki kuchaguliwa, tufuata watu ambao kwamba hawastahiki kufuatwa, tutachagua marafiki ambao kwamba sio. Angalia watu wa zamani, watu wa zamani waliopita ni watu ambao kwamba waliofaulu kwa sababu gani? Kama tulivyotanguliza kusema hapa, maswahaba wamefaulu kwa sababu gani? Kwa sababu walimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamtanguliza katika mambo yao. Walimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamjalia kuwa kama rafiki yao Mtume Muhammad, ndo wakafaulu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefaulu, na bila shaka hawa ambao kwamba wamfuata mtume ikiwa amefaulu na wao watafaulu. Sasa wewe shetani hajafaulu, shetani amekaa mbali na Mola Subhanahu, kisha umfuata shetani, sasa utafaulu vipi? Bila shaka hutofaulu. Ukitaka kufaulu, fuata njia ambazo kwamba ni za sawa, fuata watu ambao kwamba waliofaulu ili na wewe uweze kufaulu. Kwa hivyo kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi tuhifadhike, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atunusuru tunusurike, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kama mabarobaro tuchague marafiki ambao kwamba ni wazuri, sisi kama mabarobaro tuchague watu ambao kwamba watatupa manfaa fi dunya wal akhirah. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا
لله، الحمد لله رب العالمين، آخى بين قلوب المؤمنين وأوصى بالصاحب في كتابه المبين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، دعا إلى مجالسة الصالحين ومصاحبة الصادقين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، حث على حسن الصحبة بالتواصل والتراحم والمودة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن الإسلام دين الأخلاق الفاضلة والقيم الإنسانية، فمعالمه ترشد إلى الخير وتدعو إلى الصلاح وترغب في الاجتماع ومخالطة الناس، تدعيما للعلاقات الاجتماعية وشدا لأواصر الصلات الإنسانية. فلا عجب أن حث الإسلام على المصاحبة والصداقة ورغب في السعي إليها، فالصديق من ضرورات الحياة، إذ لا بد للمرء في هذه الحياة من جلساء وأصحاب يتحدث معهم ويتحدثون معه، يبث لهم همومه ويشكو إليهم أحزانه. ومن هنا وجه ديننا الحنيف إلى ضرورة اصطفاء الصديق والحرص على صادق الإخاء والصحبة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. إن أفضل ما يدعو إلى الصحبة فضائل المرء ومحاسنه وجميل صفاته ومحامده، وهذا ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم، فقد تخير من بين أصحابه صديقا مخلصا وخلا وفيا هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وقد كان نعم الصاحب والصديق. عباد الله، إن إنشاء الصلات وتكوين الصداقات أمر مرغوب وعمل محمود، ولكن ضمن ضوابط وقيود. ومن هنا حث الإسلام على حسن اختيار الصديق وانتقائه، ضمانا لصفاء الحب ونقائه. وقد قيل: قل لي من صديقك أقول لك من أنت، لأن طبع الإنسان يجعله يتأثر بطبع صديقه وجليسه، لذا كان من الواجب على المرء أن ينتقي أصدقاءه قبل أن يخالطهم لما له من أثر عليه. فالعاقل هو الذي يختار صديقه على أساس من ثراء روحه وخصاله، لا على أساس من مظهره وثراء ماله، حتى يسلم في حياته ومآله. فرب صديق جلس مع صديقه ساعة أنجاه، لأنه سلك به طريق الهدى والنجاة، ورب آخر أهلكه وأرداه. ففي الأول يقول الله تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين، يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. وفي الصديق الآخر يقول الله تعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. إخوة الإيمان، إن من أحسن اختيار صديقه كأنما أحسن اختيار حياته، لأن الصداقة الحقة ارتباط بين قلبين ومشاركة بين اثنين على مستوى رفيع من التفاهم والأخلاق، فلا يكون صديقا إلا من صدق في صداقته وأخلص في محبته وبرهن على مودته. هذا الذي إن مددت يدك بخير مدها، وإن رأى منك حسنة عدها، وإن رأى سيئة عذرك فسدها. إن سألته أعطاك، وإن سكت ابتداك، وإن نزلت بك نازلة واساك. إن من فوائد الشدائد أنها تقرب الصديق إلى صديقه وتدني قلبيهما، حيث تشعل مشاعر الود وتذكي عواطف الأخوة، ويكون لذلك ما بعده من الأثر الجميل متمثلا في قوة الوفاق والوئام، ومترجما إلى المؤازرة والالتحام. إخوة الإيمان والإسلام، تخيروا لصداقتكم أحاسن الناس أخلاقا. جعلنا الله وإياكم ممن يحشرون في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. والله يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه، واعلموا أن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارض عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالحق والصواب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين والبرهان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة البقية من العشرة الذين بايعوه تحت الشجرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.